Kuhusiana na wananchi wale 49 ambao mwanzoni tuliwa earmark, alafu baadaye tukapunguza urefu wa kiwanja. Kwa hiyo bado wamebaki na sintofahamu. Tungetaka kufahamu tamko la serikali ina mpango gani wa baadaye ili na wao waweje maana ukizingatia ni eneo la mjini, utakuta ni nyumba 49 lakini ni hizi zilizoko mbele, zingine zilikuwa za kibiashara zina wapangaji, kwa hiyo zimekaa takriban mwaka wa tatu wa nne wamekuwa na hiyo sintofahamu.
Na kwa swala ambalo umesema mstahiki meya kuhusiana na fidia ya wale wananchi 49, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kulipa fidia angalau ile ya watu ambao tayari tumeshavunjia nyumba hizo zaidi ya bilioni 4. Lakini kwa hao waliobaki naomba nilichukue kama kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri tutalipeleka wizarani na mtapata mrejesho kwamba hao mustakabali wao ukoje. Ndani ya wiki ijayo tutawasiliana ili tuambie kwamba je, tutaongeza extension ya uwanja ama utabaki kama ulivyo kwa sasa. Lakini ninavyofahamu viwanja vya ndege kawaida katika miaka ijayo bado mtataka zije ndege kubwa hapa. Sasa hivi mnapiga hesabu za Bombardier ama de Havilland Q400, lakini bado kuna ndege kubwa zaidi ya hizo. Kuna Dreamliner, kuna Airbus zile zinazotoa wapi uwanja wetu wa ndege wa Mwanza. Kwa tunategemea katika muda mrefu zaidi ndipo mahesabu hayo yafanyike, sio tu kwa sasa hivi tunajiconfirm hapa, alafu baadaye tena tutagharamia kwa gharama kubwa sana. Kwa hiyo tutawajibuni, lazima tukakae katika vikao, alafu tutaleta mrejesho kama ambavyo mmeuliza.